Baada ya utambulisho huu, naomba sasa Baraka Magufuli upo karibu? Naomba uje utoe burudani kwa dakika moja. Dakika moja, changamka. Maana sasa naona unatembea nawe kama mzee sasa unashika na tumbo nini?
Kyela oye! Kyela safi!
Sogea Baraka, sogea kati hapa, sogea hapa wakuone.
Asalamu alaikum.
Hawa watu wakuone hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwenyekiti mkoa wa Mbeya wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mneki, ninamuona Mneki pia wa Iringa hapa, ndugu Salim Abdi Asas, Mheshimiwa mbunge Ali Jembe, ndugu zangu wana Kyela wote, itoshi kwa kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, siku ya leo nimefurahi kweli kweli. Nilikuwa niko Tabora, niliposikia mgombea mwenza leo anakuja hapa Kyela, nikaona na mimi nije kwa kumsurprise. Kyela we! Ndugu zangu wana Kyela, kulingana na muda ninaomba niseme machache tu kwa heshima yako mgombea mwenza. Ndugu zangu, tumekuja hapa kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kuomba kura za madiwani, mbunge pamoja na rais wetu Magufuli. Magufuli oye! Ndugu zangu wana Kyela, tusije tukafanya majaribio kwenye uchaguzi huu. Tusifanye majaribio kwenye uongozi. Tarehe 28 mwezi wa 10, twendeni tukawachague madiwani wa CCM, twendeni tukamchague mbunge wetu Ali Jembe wa CCM, twendeni tukampe kura za kutosha rais wetu Magufuli kwa maendeleo ya kata zetu, kwa maendeleo ya majimbo yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu. Magufuli oye! Ndugu zangu, wako watu wanazungumza zungumza hivi kwamba hadi hakuna kilichofanyika. Sasa ninasema kama wametumwa na wameshindwa kabisa kabisa. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakati korona imetanda mataifa mengi hapa duniani, wao wakati wapo huko nao wamewekwa lockdown, walikuwa wanatuombea mabaya sana Watanzania. Lakini Watanzania tukasimama kidedea, tukamuomba Mwenyezi Mungu. Na ninafahamu maandiko ya Mungu yanasema, niiteni nami nitawaitikia na nitawaonesha mambo makuu msiyoyajua. Mimi na makamu wangu pamoja na Watanzania wote tukamuita Mungu, tukamtanguliza Mungu katika hili. Wao wakawa wanasema hata maiti hapa Tanzania zitazagazagaa. Sasa wamezagazagaa wao. Tumemwomba Mungu na korona ikakoronea mbali. Lengo lao ndugu zangu wa Tanzania, walikuwa wanatutega ili tukijiweka lockdown wasingizie kwamba uchaguzi haupo, lakini mtego wao, shimo ambalo walilichimba wao, wametumbukia wenyewe. Na ndio maana tukasema kwamba iwe jua iwe mvua, uchaguzi ni lazima ufanyike. Tanzania oye! Ndugu zangu, naomba nimalizie dakika chache hizi. Najua makamu wangu hapa leo ana mikutano mingi kweli kweli, lakini ninaomba nizungumze ukweli kwa sababu Watanzania tumeelewa. Magufuli oye! Lengo lao tuseme uchaguzi haupo ili waseme nchi hii haina demokrasia kama walivyozoea kuambia hao mabeberu. Sasa uchaguzi tunaufanya Mpaka wamekosa sera, wanasema hati ndege zetu haziwezi kufika Ulaya. Jamani, kwani zinapokuja zilikuja eti kwenye lori? Si zilikuja zenyewe? Tanzania oye! Ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba niwaeleze haya ili tujue kwamba wametumwa Tanzania na hao watu wao. Asanteni sana ndugu zangu wana Kyela, tumewaletea hapa mbunge Ali Jembe, tena ni jembe kweli kweli. Tukampe kura za kutosha Ali Jembe, tukampe kura za kutosha diwani, tukampe kura za kutosha Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Haya, kakaompa kura madiwani, mbunge na rais wetu, nyosha mkono hivi, nyosha mikono juu ili wale wanaochechemea chechemea huko waipate pate maendeleo oye! CCM oye! Hapa kazi tu oye! Mama Samia oye! Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana.